The angered residents of Murkokoi village, Pokot County, opted for the streets after what they described as a denial of their right to be employed in the construction of the Muruny Siyoi Water Dam project.
Tukienda pale tunaambiwa yani kuja kesho, kuja kesho kutwa, kuja kesho ngine. Unasikia sasa mwingine amekuja kushuka hapa Murkokoi na kesho tu, kesho asubuhi wanaandikwa kazi. Na hata mmoja, hata ukiangalia tu kabisa mwenye anaandikwa kazi hajaenda hata shule.
Insecurity kwanza imeanza kuonekana kwa sababu ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna maduka imeanza kuvunjwa na hii ni kwa sababu ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Sisi kama vijana tumekataa na tunasema wale watu wametoka sehemu za mbali kuja kuandikwa hapa, na sisi tunaweza watolewe kabisa.
The project, which has been ongoing for the past 4 years and cost 10 billion shillings, will see residents in the whole West Pokot County benefit from water.
Na wale wetu wakapewa kazi ya kufanya usafi ya nyumba na pengine kufulia hao Machinese manguo. Na sisi tumeamua leo kwamba tutasimamisha hiyo project mpaka wakati matakwa yetu itashughulikiwa na hawa viongozi wa project hii.
Chief engineer with the Chinese company Gideon Onyuka, however, said the matter would be addressed.
Sisi tukiwa ni wawakilishi wa serikali, na sisi tusikize ndio tupate njia mwafaka ya kupata ajira kwa vijana ambayo haileti shida.
The locals have since threatened to suspend any activity of the project until a permanent solution is found. Alex Kubasu, Citizen Live at 1.